Maandalizi, alafu ukicheki kama mwalimu ni mpya na wachezaji wengi watakuwa wapya. Kwa hiyo ni nafasi ya kwenda kupambana, kwa sababu sio kwamba kuna mtu ambaye amefiti kwenye mfumo tayari. Kila mtu anakuja pale, asilimia kubwa wachezaji ni wapya na kutakuwa na nafasi ya kufanya mazoezi, mwalimu yeye anaangalia. Kwa hiyo mimi naamini nafasi hiyo inanitosheleza mimi kuona nafasi yangu kama itakuwepo au itakuwepo, kwa sababu kuna muda wa kufanya mazoezi na kuna muda wa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini katika pre-season nitajiandaa vizuri niweze kuwa katika wachezaji ambao watapata nafasi.
Miaka 4 Yanga amekosa ubingwa. Sasa hivi mnarejea katika michuano ya mabingwa. Unahisi Yanga ile ya msimu iliyopita ambayo ilikuwa inafanya vizuri mpaka kuingia katika hatua nzuri inaweza kafika huko?
Nikiangalia kwa usajili unaofanywa sasa hivi na nguvu za uwekezaji, mimi naamini tunaweza kufika, kwa sababu unajua wameshajua wapi walipokosea. Kwa naamini nafasi ya kujifunza, kujua wapi tumekosea na wapi tunatakiwa turekebishe ili tuweze kuchukua ubingwa. Na naamini mwaka huu kwa kila hali na kwa kila mali tunaweza kuchukua ubingwa.
Ulikuwa Ihefu na ushakutana na Yanga, ulicheza mechi ya Yanga. Kitu gani ambacho kilikuja, yani kilikujia unaona kucheza na waajili wako?
Mimi kwanza nilikuwa na furaha kukutana nao, na kitu ambacho kilinijia kikubwa naweza nikasema ni kwa sababu mimi wakati naenda kule, mwalimu aliokuwepo na timu kwa kipindi kile yeye ndo alinitoa kwa mkopo kwa niende nikaboreshe kiwango changu. Kwa hiyo nilipokutana nao nilifurahi na kuweza kwamba najua kabisa kwamba nimepata nafasi ya kumuonesha mwalimu kile kitu ambacho niko nacho, na namuonesha na hiyo kitu ambacho niko nacho nikiwa ndani ya uwanja na nacheza na timu kubwa. Ni kitu ambacho mimi kilinifurahisha sana.
Mchezaji gani ambaye alikuvutia wa Yanga msimu uliopita ambao msimu ulioisha?
Mimi wote wamenivutia, wote wamepambana, wote wamecheza vizuri. Yeah.
Kuondoka kwa magolikipa wawili, Shikalo na Metacha. Unahisi Yanga yani wameangalia nafasi ambayo ilikuwa haiko vizuri sana au kutokana na mfumo tu wa mwalimu akaweza labda kuachia magolikipa wawili?
Mimi naamini kiukweli, nikisema nikitoa labda mawazo yangu kwa hili naweza nikapatia au nikakosea, lakini mimi naamini wao walichokifanya wanajua ni nini wamefanya, na tuheshimu maamuzi yao wao waliofanya.